Na ninaimba vitu vinaita sijui majongojongo sijui. Nikaanza kuwa mhubiri. Maishani mwangu nilijua huyu ni bishop wa Injili, nyimbo za Injili. Maishani mwangu nimemjua hivyo. Lakini jambo la kushangaza, sijawahi kumuona na macho yangu hivi tangu kuzaliwa. Hata sasa sijawahi. Nimeambiwa tu ako hapa je, ndio namuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaalika wote wawili pamoja na dadangu Martha. Martha wakati ambapo nilikuwa na mapito alitoka Tanzania akaja mpaka Kenya. Wakati ambapo hakuna mtu, hakuna hata polisi angesimama kwa mkutano wangu, yeye akaja akaimba. Aliimba wimbo siwezi nikasahau, inaendaje ile? Mwezenu sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijampa mmoja wao microphone aimbe, ninawaomba kwa heshima zote, ndugu zangu wa Tanzania, tunzeni dhahabu mlizopewa na Yesu Kristo. Unajua mtu akizaa daktari anaweza akamlaani akifikiria ni mtoto wake tu, lakini huyo unayemlaani anatibu wengine, anawapa uhai. Kwetu sisi wakiimba, siwadanganyi, nilikuwa nakaa hivi. Dada Rose, zile nguvu Mungu alikupa wewe, wengine sisi hatuna. Ukafanya yeyote yule ambaye anaimba ni lazima atingishe kichwa. Ulitupa kichaa kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaamini lakini kwamba tumebarikiwa hapa. Martha akiimba anaimba ni kama anacheza na iko na nguvu kweli. Utapenda hata kama hutaki, hata kama unamchukia. Utamchukia lakini utapenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Si nimuite dadangu Rose aimbe. Ni mara yangu ya kwanza mimi nakuona hivi tangu kuzaliwa, niko na 48 years. Munipe ruhusa nimsalimie bishop aliyenihubiria kwa nyimbo. Uishi miaka mingi, hata siku yako ya kukufa mbwa akufe mahali wewe uishi. God bless you so much dada. Asante. Ni mara yangu ya kwanza na kuona tangu kuzaliwa kwangu. Ni neema kukutana na wewe. Uishi miaka mingi. Hawakujua ulituhubiria sisi, sisi tukamjua Mungu, tukaokoka, tukaanza kuimba. Unaimba na hujui hata nyimbo yako unamuiga hata kama hutaki. Dada Rose, uimbe mpaka hata wakati mgongo umekataa, umewekwa kwa wheelchair. Uzeeni, wewe imba tu. Uimbe hata kama unabaki peke yako, hata dunia ikikukataa. Kuna watu wanazaliwa wanasubiri hiyo roho yako itokee tena iimbe. Ukishafundisha hawa vijana kuimba, wewe rudi tu ushike microphone kivyako tu. Uimbaji wako hautoki kwa fashion, haiishi na haizeeki. Kuna mtu anajua ni kweli? Rose, ukiimba wewe uimbaji wako haizeeki na haitoki kwa fashion. Watu wanaweza kuzeeka, waimbaji watakuja wataenda, lakini Rose Muhando ni Rose. Hakuwezi zaliwa mwingine, mwingine atakuja tu atazaliwa ni muimbaji mwingine, lakini Mungu alimuokoa akamweka kuwa dhahabu wa madhabahu yake. Hata mimi na hesabu ni neema wewe kukanyaga madhabahu ninayohubiria. God bless you my sister.
Nilikuomba uabudu wimbo moja wa maabudu. Asante.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi wa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Wewe unatuwazia mema kuliko tunavyodhania, ndivyo ulivyo. Mawazo yako hayafanani na mawazo ya wanadamu, Yesu we, ndivyo ulivyo. Nani kama wewe, mwepesi wa kusamehe dhambi, ndivyo ulivyo. Wema wako hauneneki katikati ya wanadamu, Jehova, wewe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Haleluya. Mwambie Mungu ndivyo ulivyo. Mwambie Yesu ndivyo ulivyo. Yeye ni mpole, ni mnyenyekevu wa moyo. Anaitwa Jehova Shama, Jehova Jire, Jehova Nisi. Mungu anayeishi, Mungu asiyeweza kutazamwa kwa macho ya nyama, lakini Mungu anayefanya miujiza isiyofikirika, Mungu anayefanya matendo makubwa ambayo tusingeweza kuyaona mahali pengine popote. Anaitwa Mungu anayeishi peke yake, Simba wa kabila la Yuda, shujaa wa msalaba, mshindi wa kaburi na mfalme wa utukufu. Anaitwa Yesu mwenyewe peke yake. Pigia huyu Yesu makofi mazuri na vigelegele. Pigia tena Yesu kelele nzuri za shangwe. Haleluya. Kwanza nampa Mungu utukufu wote na namshukuru Mungu kunipa nafasi hata ya kusimama tu kwenye hii madhabahu hii. Mimi kwangu sioni kama ni kawaida, naona ni neema. Mungu akikupa neema ya kusimama kwenye hii madhabahu ya mtumishi wa Mungu Ezekiel, nakwambia una neema. Uwe mwimbaji, ukisimama hapa kuimba, ujue una neema. Mimi aliponiambia njoo tu unisalimie kama utapata nafasi, nilijiona kama takataka, siwezi kufika hapa. Lakini mwambia Mungu, ninaamini kuna jambo jipya utalifanya pindi tu nitakapofika kwenye hiyo madhabahu. Na mimi kwa heshima kubwa na kuheshimu sana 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 mtumishi wa Mungu, asante Prophet, Mungu akubariki. Asante kwa neema uliobeba, mafuta uliobeba, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Sina cha kusema, lakini mi ni mtu mdogo sana, ni mtu mjinga, sifai, sistahili. Lakini basi yeye tu aliyenistahilisha kunisimamisha hapa, wacha apokee heshima mwenyewe huyu. Sikuwahi kutegemea kama kungetokea mtu mkubwa hivi akasema niliokolewa na nyimbo zako. Mimi naona tunaimba. Mpeni Mungu huyu utukufu, mpeni tu peke yake, mpeni tu heshima inayomstahili. Na naomba niwaambie kuanzia leo, kama nilijikuwa najichukulia wa kawaida, sijichukulii tena wa kawaida. Yaani kama nilikuwa najichukulia wa kawaida, sijichukulii tena wa kawaida.
Kama nilikuwa na ujinga, Mungu kwenye hii madhabahu nimeinua mikono, sitawahi kuwa mjinga tena. Sijui, sina kitu kizuri cha kusema, lakini mimi tu kuniambia uliimba nikaokolewa, uliimba nikatiwa moyo, basi Mungu tu apokee utukufu. Mimi ni nini? Yaani mimi sio kitu chochote, mimi sio. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kila kilichoendelea hapa. Nimemwona Mungu akifanya kazi mambo makubwa. Na katika yale mambo makubwa nimefundishwa mambo makubwa hapa leo. Nimefundishwa Mungu yule mwenye ukuu. Yaani jinsi baba alivyo ndivyo na watoto watakavyokuwa. Kwa na mimi nimepokea ile roho ya umasikini sitaki, kwa sababu nimepokea leo kutoka kwenye madhabahu, nimekuwa kama yeye. Amesema wokovu lazima uwe na ishara. Lazima uwe na nini? Kama tumeokolewa na Mungu anayetenda makubwa, basi akatende makubwa na makubwa yale yaonekane tukiwa nayo. Kama ni kumiliki tukamiliki. Mimi ninaondoka ninakwenda kumiliki kuanzia sasa. Nakwenda kumiliki uchumi mzuri, nakwenda kumiliki level ya juu nzuri, nakwenda kumiliki kila kitu mpaka mamlaka, nakwenda kumiliki, nakwenda kumiliki. Kutoka hapa nikitoka ninaenda kumiliki. Haleluya. Kama nilikuwa na kigari cha milioni 50, Mungu akanipa ya milioni 500 kwa sababu ndio ishara. Haleluya. Lakini nanyenyekea sana kwako prophet. Hata mimi sijakuona hivi kwa karibu hivi. Leo nimepata hii neema. Niwaambie tu ukweli, hata nikishuka hapa nisipoimba msiniulize maswali, maana kuna langu nimelipokea nililolitaka na limekuwa. Sawa sawa. Unaweza kweli ukafanya kila kitu huko, lakini usikii mtumishi mmoja wa mkubwa akasema mimi uliimba nikaguswa. Sasa hii wewe unaionaje? Wewe unaionaje? Hebu sema wewe unaionaje? Kama sio Mungu ni nini? Mtumishi umenitia nguvu, saa hii nitakwenda kuimba kuliko ambavyo nimewahi kuimba. Kumbe naweza kuimba. Na niyakose yote lakini nikaimbe kuliko ambavyo nimewahi kuimba, na nakwenda. Mimi nina tatizo moja, huwa naamini kwa kiwango cha juu. Chochote ambacho kinanena na kibeba nimeamini. Haleluya. Na ukisikia kuna wimbo mwingine mzuri sana, kuanzia leo ujue umetoka kwenye hii madhabahu, kwa sababu ndipo nimepokea tena. Haleluya. Naomba tu niekewe wimbo niimbe kidogo kama verse 2 hivi, alafu wapendwa, kabinti ketu kamekuja kako pale. Si tunampenda? Tunampenda. Wangapi wanasema watamwombea Martha Mwaipaja maisha yake yote, watasimama watamwombea? Hujainua mikono vizuri, sema nitamwombea. Si ndio? Tutamwombea na tunampenda. Wangapi umelia ukaanza kusema mwenzi usipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba, mimi vita siviwezi, napiganiwa na Baba. Anaimba vita haviwezi napigwa, na ni wimbo wa kwako, kameimba kenyewe, lakini ninajua wewe ndio wimbo umekutoa mahali, umekusaidia mahali, umekuvusha, si ndio? Kama ni kweli mpigie Mungu kelele nzuri. Amen. Nisikie vigelegele vizuri tu kama teule.